Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport, nikwambie tu uko mara sahihi. Lakini kama bado huja subscribe, tunakuomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kombe la shirikisho tayari limeanza kutimua vumbi hapo jana, ambapo Februari 12 na 23 viwanja mbalimbali katika bara la Afrika vimekuwa vikitimua vumbi kuendelea kuhosti au kuonesha michezo ya kombe la shirikisho, ambapo timu nyingi zilikuwa uwanjani na baadhi ya timu hizo ni timu za Group D, ambapo Group D ni group la Yanga. Najua unatamani kujua msimamo wa Group D mpaka sasa upoje. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kusudi uweze kujua ni kitu gani kinaendelea kwa upande wa Group D. Na kwa upande wa Group D hapo jana ilikuwa kuna michezo miwili ambapo TP Mazembe alikuwa uwanja wa nyumbani akimkaribisha Bamako ya Mali katika uwanja huo majira ya saa 10 jioni. Lakini pia uwanja wa upande wa US Monastir katika nchi ya Tunisia alikuwa nyumbani akimkaribisha Yanga da Africans kutokea Tanzania, ambapo michezo hii yote imeweza kutamatika na kutupatia matokeo mapya na hivyo kutupatia msimamo wa Group D, ambapo mchezo wa kwanza wa TP Mazembe dhidi ya Bamako uliweza kutamatika kwa TP Mazembe kumcharaza Bamako goli 3-1, lakini huku US Monastir akiwa nyumbani aliweza kumtandika Yanga goli 2, ambapo goli la kwanza lilifungwa dakika ya 8, lakini pia goli la pili dakika 16 likatiwa nyavuni kwa upande wa kona iliweza kupigwa na mchezaji wa Monastir kuitia kichwa na kuitia nyavuni. Kwa hiyo ni michezo ambayo jana iliweza kupigwa ambapo TP Mazembe aliweza kumcharaza mtu goli 3-1, huku FC Monastir aliweza kumcharaza Yanga da Africans goli 2-0, na msimamo wa ligi ukawa kama ifuatavyo. Kwa upande wa Group D, nafasi ya kwanza itakuwa ikishikiliwa na TP Mazembe ambaye anaongoza kwa pointi 3 na goli 2, difference ya goli 3, huku nafasi ya pili ikiwa inashikiliwa na US Monastir ambaye atakuwa anafuatia kwa pointi 3 na magoli 2, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Yanga da Africans ambaye atakuwa na pointi 0 na madeni ya magoli 2, huku Bamako akiwa nafasi ya 4 kwa pointi 0 na madeni ya magoli 3. Huo ndio utakuwa ni msimamo wa upande wa Group D kwa upande wa yaani CAF Confederation, ambapo michezo ya jana imeweza kutamatika hivyo na kutupatia msimamo huu, ambapo tulishuhudia kabumbu safi kutoka kwa klabu ya Yanga iliyoendelea kuonyesha ubingwa wao mbele ya US Monastir. Japokuwa wameweza kutawala mpira na kutawala mchezo, lakini bado makosa ya kiufundi yalisababisha Yanga kuweza kuruhusu magoli ya mapema na ikawagharimu, kwa maana ilikuwa ndio changamoto ambayo waliweza kukutana nayo kwenye mchezo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku. Sina la ziada tena, until next time, bye bye.